Haleluya. Tunaona Mwanzo anasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa akivaa vazi la zambarau na kitani safi, ambaye alikuwa akila na kunywa.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina alipitalo majina yote duniani na mbinguni. Ni Ebenezer Emmanuel. Watu wa Mungu, kuna jambo la msingi sana ambalo natamani niweze kushare na ninyi, hasa kwa nyakati hizi ambazo tupo wakati wa kumalizia. Majira ambayo tuko nayo sasa hivi ni majira ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tukivisikia, vitu vingine ambavyo vitaweza kuchanganya hata watu wengine, na hatimaye wengine watolewe kwenye nafasi zao, hatimaye wengine wasifanye yale ambayo walikuwa wakiyafanya, hatimaye wengine waweze kabisa kwenda kinyume. Ndio maana sasa hivi ukisikia kuna jumbe nyingi, ziko nabii nyingi. Sasa kuna kitu ambacho leo nataka nikiweke sawa kama mtu ambaye niliyeweza kupewa jukumu la kuweza kunyoosha pale ambapo nakuta mtu anapotosha kitu fulani. Nimepewa neema hiyo kuweza kuelekeza kwamba hapa hapako sawa, hapa pako sawa. Jambo lenyewe ambalo nataka nilizungumzie ni jambo linalohusiana na hasa watu ambao wanaowazuia kwamba wanawake hawaruhusiwi kabisa kufanya uinjilisti. Sasa naomba utege masikio uweze kunielewa vizuri, kwa sababu shetani yupo kazini na yeye siku hizi ili kuweza kuharibu watakatifu, na hatimaye vitu vinakuja vinaonekana vina hekima, lakini ndani yake hamna cha hekima wala nini, ila tu ni hila ya adui. Baba, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu Bwana, na kuomba Mungu wetu mwenye nguvu uweze Bwana kufunua ufahamu juu ya watu wako, ili Mungu anapoyasikia haya wawe ni watu wa kutendea kazi na kutoka katika mtego wa Ibilisi kama ilivyoandikwa, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake. Baba, asante kwa sababu unakuja kutupa neema ya kutoka juu ya mtego wa Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mtu wa Mungu, naomba tufuatane pamoja. Ninaomba nieleweke kwamba au tuweze kuelewa neno la Mungu kwamba kumbuka kwamba kuna kitu Biblia inakitaja Injili. Ukisoma ile Yohana ile sura ya kwanza pale, ukisoma mstari ule wa 17, Biblia inasema kwamba kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja katika mkono wa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo tunapokuwa tukimtaja, yeye pia amekuja na Injili. Kwa sababu gani? Hiyo neema ambayo iliyokuja ilikuja kuokoa wale waliokuwa hawastahili, waliokuwa ni waovu waweze kuwa wema. Sasa hiyo neema iliyokuja kutuokoa sisi, tunapokuwa tukishare hiyo neema kwa watu wengine na wao iwafikie hiyo neema, hapo inatajwa kwamba tunawahubiria Injili. Kwa hiyo tunakuja kupata tafasiri kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukisoma kwenye Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kumbe Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa ikiwa Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, inakuwaje mwanamke akatazwe kupeleka ule uwezo wa Mungu unaoweza kuleta wokovu kwa mtu mwingine? Maana kufanya uinjilisti ni kwenda kuinjilisha ili upeleke na kwa wengine ile neema iweze kuwafikia. Sasa hatuwezi kusema kwamba eti hiyo kazi wamepewa wanaume peke yao. Hiyo ni jambo ambalo sio, kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la watu ambao wanafanya mambo machafu mengi. Wengine mnakaa na watu ambao unakuta kabisa, kwa mfano, kuna wamama mmeajiri watu, mmeajiri wafanyakazi. Unakuta mama umeokoka, lakini wale wafanyakazi wako ni wanaume hawajaokoka.
Unakuta unafanya vitu vichafu, vitu vibaya. Huwezi kunyamaza kwenda kuwaambia, lazima utawahubiri kwamba jamani, haya mambo hapana, Yesu hapendi, tubuni, okokeni. Watakusikiliza. Sasa maana yake usipowaambia, maana yake umefumbia ule uovu, umenyamaza ukidai kwamba kusema vile ni wanaume pekee yao ndio wanapaswa kusema. Mwanamke amezuiwa ndani ya kanisa, hawezi kuwa mchungaji, ila anapokuwa yuko nje ya kanisa hawezi kuzuiwa kufanya uinjilisti, maana uinjilisti ni kutangaza habari zinazomhusu Yesu Kristo, ndio maana ya uinjilisti. Kwa hiyo kama unamtangazia mtu habari za Yesu, umemkuta anavuta bange, huwezi kuacha kumhubiri kisa eti wewe ni mwanamke. Lazima hubiriwe, aambiwe makosa yake, atoke na yeye kwenye uovu. Kwa hiyo si kwamba eti habari ya kuambia watu tubuni dhambi ni wanaume peke yao, hapana, kwa sababu watu wengi wanafanya maovu. Huwezi kuacha kuambia eti mimi sasa ni mwanamke itaonekanaje? Mbona shetani anatumia wanawake kuingiza watu wengi kuzimu? Angalieni sasa hivi dhambi nyingi zinazofanywa na shetani anatumia sana wanawake. Kwa wanawake ni vyombo ambavyo shetani huwa anavitumia kwa nguvu sana. Kwa hiyo Mungu yeye hawezi kuwatumia hawa kufanya wamwijie yeye Mungu. Kwa nini kwa shetani wanatumika sana alafu kwa Mungu eti Mungu asiwatumie? Tunachokikataa sisi ni kwamba wanawake hawawezi kuwa ni wachungaji, lakini jambo la kusema kwamba mwanamke eti hawezi kwenda kuinjilisha kwa watu wengine, huyo mtu ambaye anayeongea hivyo ujue bado hana maarifa ya neno la Mungu. Ndio maana mimi nakuwa nipo kinyume na mtu yeyote anayekuja kupindapinda maandiko, hata kama wewe ni nani, nitakukemea mchana kweupe, kwa sababu shetani naye yuko makini sana kuharibu watakatifu. Wengine wamewaambia wanawake msifunike vichwa, wengine wanaambia hivi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, hatimaye mtakuwa mnaambiwa mpaka wanawake kanisani msiende kusali. Itafikia hiyo hatua utaambiwa kwenda kanisani ni ukengeuka, kwa sababu tunakoelekea hizi ni nyakati za hatari. Sasa nani aongee? Lazima tuje kuongea. Kuna wengi ni mashahidi, mmeokoka, mlihubiriwa na wanawake. Mwingine Mungu tu alikupa neema, unaingia mtandaoni, unakuta na ujumbe mtu kasema, ukakuhusu moja kwa moja, ukaokoka. Si kama Mungu hajaweka kitu cha ndani ya wanawake cha kufanya watu waokoke baada ya kusikia wanachokiongea. Mwanamke kwenda mtaani kuhubiri sio dhambi. Ninaongea hili kwa sababu huyo Mungu, kama kweli Mungu anawatokea watu na anawaambia kwamba mwanamke hawezi kwenda nje kwenda kuambia watu habari za Yesu kule na kumwambia tubu hao akafunua maandiko, naomba na mimi huyo Mungu aje aniambie, na akishakuja huyo Mungu nitamkemea, nitamwapisha kwa jina la Yesu nione. Ukiona Mungu amekutokea hata kama ni kwenye ndoto au kwenye nini, kwanza kemea, halafu uone huyo Mungu anapotea au anabaki. Akipotea ujue huyo sio Mungu, ni shetani. Ukiona umemkemea umemwapisha hajapotea, kaa sasa umuulize vizuri sasa, ehe, hii ikoje? Kwa hiyo kuna watu wengi wamekwenda katika udanganyifu. Utaona kuna wakati ambao kanisa liliingia kwenye adha wakati ule wa Sauli. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, labda tuanzie hapo. Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa hao mitume. Yaani kuitokea tafaruku fulani, adha. Sauli alikwenda kuwatesa watu kwenye makanisa. Sasa wakatawanyika hapo, waliokuwa katika Uyahudi wote wakatawanyika. Watu wataua, wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa na akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Waliotawanywa walikwenda kuhubiri neno, maana yake walikwenda kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kuwahubiri watu, walipeleka neno. Tunaona waliotawanywa kwenye kanisa hapa walikuwepo mchanganyiko hapa. Sasa huyu anayekuja kueleza eti mwanamke haruhusiwi kufanya uinjilisti, tunaomba tuweze kuelewa kwamba huyo mtu tuwe naye makini sana, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu na kusudi la Mungu. Tena nasema paza sauti yako, piga kelele, usiache. Kwa nini? Unapoona maovu huwezi kunyamaza. Eti mwanamke umeona uovu unafanyika, usiende kufanya uinjilisti, usiongee. Lengo shetani kuwazima wanawake.
Mwanamke na yeye ana nafasi yake. Ndio hamwezi kuwa wachungaji sawa, lakini kuinjilisha, yani kuinjilisha ni kama nilivyotangulia kusema, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa wewe hutaki, yani huwezi kufanya watu waokoke, yani huwezi kuongea jambo la kumuokoa mtu mwingine. Maana kwa unyamaza tu kimya, watu wanazini, umenyamaza, mimi ni mwanamke siwezi kuongea. Watu wanafanya ushoga, usagaji, umenyamaza kimya, siwezi kuongea. Watu wanafanya ushoga, wanafanya urawiti, wanafanya ufiraji, umenyamaza kimya, siwezi kuongea, mimi ni mwanamke. Shetani atakuwa amekushinda. Biblia imesema shetani tumepewa mamlaka ya kumkanyaga. Sio yeye atukanyage, sisi ndio tunapaswa tumkanyage yeye. Sasa naamini ujumbe utaweza kusaidia watu wengi. Wanawake, amkeni, fanyeni uinjilisti. Hakuna mtu aliyekwenda kuzimu akasema kuna chumba motoni cha wanawake waliokuwa wanafanya uinjilisti mitaani, kwamba wako wanaungua motoni. Sijawahi kusikia hata Mungu, sidhani kama kuna mtu ashaga semaga Mungu kwamba waliofanya hivi wapo kuzimu mpaka leo, au kwenye Biblia tukaona kwamba kuna mtu ambaye ilikuwa ni mwanamke alienda kuambia watu watubu dhambi akawafunulia Biblia, yupo kuzimu sasa hivi kwa hiyo kazi. Hiyo jambo haliko. Haliko. Tena mwanamke ni mlinzi hata kwa mambo ya ndoa. Biblia imesema mwanamke atakuwa ni mlinzi kwa mumewe. Mlinzi ni mtu anayepewa macho ya kuona. Anaona mbali pale ambapo mwingine hawezi kuona. Ndio maana mwanamke akisimama katika maombi anakuwa na nguvu sana kuliko hata mwanaume. Mwanamke anaweza kuzama akawa in deep sana kwenye maombi kuliko mwanaume. Kwa nini? Wamepewa karama ya masaidizano. Sasa hawawezi kwenda kuambia watu mitaani waache dhambi zao. Ni kifungu gani cha Biblia kinachomkataza mwanamke kwamba hawezi kuinjilisha? Maana yake hawezi kuwapasha habari watu wakamjua Yesu. Ndio maana ya Injili. Hata ukisema jamani Yesu anaokoa, hiyo ni Injili. Jamani yupo Yesu anawapenda, hiyo ni Injili. Maana kuna tamani waokoke. Sasa hiyo ni kazi ambayo Mungu alisema si mimi mlionichagua ninyi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Huko kuzaa matunda ni kumzalia matunda Mungu katika ufalme wake. Tumletee watu kwa Yesu. Tunawaletaje? Ni kwa namna hii ya kuwahubiria watu. Kwa hiyo hii ni kazi ya watu wote. Maana Mungu anasema mahali nitakapokuwapo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Mungu awabariki.